Tumefika kwenye banda la Taasisi ya Utafiti wa Kilimo nchini Tanzania TARI, na tunaenda kuzungumza nao basi kuhusiana na teknolojia mbalimbali ambazo wamekuwa wakizibuni na kuhakikisha kwamba zinamfikia Mtanzania, zinamfikia mkulima kupitia njia mbalimbali. Moja ya njia hizo ni kipindi kama hichi ambacho wewe Mtanzania, wewe mtazamaji unakutana na hizi teknolojia moja kwa moja kutokea hapa katika viwanja vya Sabasaba.
Katika maonesho haya ya 46, mkakati wetu hapa ni kuelekeza zao la minazi, kufufua zao la minazi. Ukiangalia ndugu mtangazaji, sasa hivi kilimo cha minazi katika ukanda wetu wa pwani kimepungua sana kwa sababu ya matatizo makuu mawili. Kwanza ni swala la ugonjwa wa kunyong'onyea, halafu la pili ni ukosefu wa mbegu za kutosha na pia ni hali ya ukame. Sasa kwa mkakati wetu Wizara ya Kilimo na TARI tunataka kulifufua zao la minazi, na tumeshaanza kufufua zao la minazi kwa kusambaza mbegu kwa wakulima. Tuna mbegu 4 ambazo tumeshazifanyia utafiti kwa muda mrefu ambazo zinaonekana zina sifa ya kuhimili huu ugonjwa wa kunyong'onyea wa minazi. Na mbegu hizo ni kwamba tuna mashamba ya mbegu, tuna ekari 54 za mbegu, moja liko Bagamoyo na lingine liko Mkuranga, ambao tunaatika miche alafu tunasambaza. Sasa mkakati wa kusambaza mbegu zile katika mikoa ambayo inalima minazi tunapitia halmashauri. Kwa hiyo tuna uhusiano kati ya dedi wa wilaya husika na kituo. Kwa hiyo tunapeleka zile mbegu kupitia katika halmashauri. Na tulichofanya ni kwamba halmashauri wameanzisha kitu wanaita community nursery, yani vitalu ambavyo viko karibu na mkulima. Kwa hiyo teknolojia yetu tunachukua nazi zile miche tunawapelekea pale, alafu wanaweka kitalu chao pale. Sasa kwa utaratibu ambao mkurugenzi wa wilaya amepanga, ndio mbegu zile wanagaiwa wakulima. Kwa sasa hivi tumeshasambaza katika wilaya 4. Tuna wilaya ya Mtama tulipeleka juzi miche 300, alafu wilaya ya Mkinga Tanga, alafu Muheza, alafu na wilaya ya Mkuranga. Pia tuna teknolojia ya kuboresha za kuongeza thamani zao la nazi. Haya ni mafuta mwali ambayo yanatokana na nazi. Unapouza nazi peke yake bei yake inakuwa sio kubwa, lakini mkulima anaweza akapata teknolojia nyepesi ya kukamua mafuta haya. Mafuta haya yana thamani kubwa, yanaitwa virgin coconut oil. Ni mafuta bora, yana virutubisho vya kutosha na bei yake ukienda kwenye supermarket hii ni robo lita inauzwa shilingi 10,000.
Utofauti wa aina hizi nne ya mbegu ambazo nyinyi mnawapelekea wakulima mlizozifanyia utafiti na zile mbegu za asili ambazo wakulima walikuwa wakizitumia kwenye tija na muda katika ukuaji hadi kukomaa.
Muda wa kuzaa minazi hii tunayosambaza, wanasema ile uzazi productive life ni miaka 70. Kwa hiyo unapopanda ule mche wako, ukifata kanuni bora za kilimo bora ambazo tunawapatia wakulima, ndani ya miaka 5 unaanza kuzaa. Kwa hiyo mkulima anaanza kupata mazao ndani ya miaka 5 mpaka miaka 70, ambao kama Mungu akikujalia utafika, lakini familia itaendelea kuvuna kile ulichopanda wewe.
Asante sana Dokta, nakushukuru.